Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, leo nataka tuzungumzie masala ambayo ni muhimu sana kuhusiana na mtu ambaye katikati ya mchana wa Ramadhani ndo somo imekuwa ni wajibu juu yake. Yani somo ya Ramadhani imekuwa ni wajibu juu yake katikati ya mchana wa Ramadhani. Kwa mfano, alikuwa ni mtoto mdogo akabaleghe, alikuwa ni kafiri akasilimu katikati ya mchana wa Ramadhani, alikuwa ni mwanamke ambaye labda ana hedhi, yani mwanamke alikuwa katika siku zake akatoharika, mambo kama hayo. Kwa maana swara ahlan liujubi sawmi Ramadhan fi athna'i nahar, amekuwa miongoni mwa watu ambao ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhan katikati ya Ramadhani. Alikuwa ni kichaa, baadaye akawa na akili, akili imerudi katikati ya mwezi wa Ramadhani au katikati ya mchana wa Ramadhani. Madha nafal? Na sharti la nia ya Ramadhan inabidi nia itoke usiku. Yani nia ya kufunga mwezi wa Ramadhani inaanza usiku. Yani haiwezi kuanza mchana alfajiri, hapana, au kuanza asubuhi. Inaanza usiku na nayo tabiyitu nia, inabidi nia ulale nayo. Sasa huyu ambaye amekuwa ni wajibu juu yake kufunga mwezi wa Ramadhani katikati ya mchana wa Ramadhani hachomoki katika namna mbili. Namna ya kwanza, ayujada shautu alwujubi fi athna'i nahar, kupatikana sharti la uwajibu katikati ya Ramadhani. Kwa mfano, mtoto akabaleghe au alikuwa ni majnun, hana akili, sasa akili imerudi, amepona, kapona. Alikuwa ni kichaa, mwenda wazimu, akapona. Alikuwa kafiri, akasilimu. Sasa maadamu Ramadhani imemthibitikia katika muda huo, basi itakuwa ni wajibu kujizuia. Atajizuia kula, lakini yale masiku yaliyopita na hiyo siku yenyewe hatoilipa. Ile siku ile hatoilipa, na yale masiku mengine ambayo yamepita kwa maana hatoyalipa, kwa sababu yeye ilikuwa kipindi hicho cha hayo masiku yaliyopita ya Ramadhani, yeye ilikuwa somo bado haijawa wajibu juu yake. Kama alikuwa ni mtoto, tujalie mtoto amekuwa baligh 15 katika mwezi wa Ramadhani, kwa mwezi zimepita siku 15, zimepita siku 14, tunamwambia hizi siku 14 je, analipa? Hizi siku 14 hatuzilipa. Yeye atalipa kuanzia huko mbele ambako imekuwa ni wajibu. Mtu alikuwa ni kafiri akasilimu 20 katika mwezi wa Ramadhani, tunamwambia sasa atafunga hizi siku 10 zilizobakia. Hizi siku zilizopita hizi wakati akiwa kafiri si wajibu kuzifunga. Nadhani naeleweka vizuri. Ayuha almushahiduna alkiram, nyie mnaonitazama na kunisikiliza kwa umakini kabisa. Kwa hiyo hii ndiyo hukumu ya watu kama hao. Tayib, sehemu ya pili, yani hali ya pili, an yazula mani'u alwujubi fi athna'i an-nahar, ni kule kuondoka kile kizuizi cha uwajibu katikati ya mchana. Yani kwa mfano, mtu alikuwa amesafiri, wakati amesafiri akaingia mjini mwake, yani safari ikamalizika mchana wa Ramadhani. Yani kwa mfano mathalan, unatokea Morogoro, ulikuwa hujafunga, ukaingia Dar es Salaam mchana wa Ramadhani. Au mathalan mwanamke alikuwa kwenye siku zake, katikati ya mchana wa Ramadhani akatoharika, damu imekata, akatoharika, akaanza kuswali ndani ya mchana wa Ramadhani. Je, na saumu inakuwaje? Tunasema kwamba inakuwa ni wajibu kulipa saumu.
Itakuwa ni wajibu kulipa ile saumu. Je, itakuwa ni wajibu ile siku ile aifunge kama ilivyokuwa hali ya kwanza? Maana hali ya kwanza tumesema yule ambaye uwajibu wa Ramadhani utamwajibikia katikati ya Ramadhani, kama mtoto mdogo, kama vile kafiri ambaye amesilimu, si ndio manake tumesema kwamba huyu hiyo siku atajizuia hatokula, si ndio manake hiyo? Hao ndio hukumu yao, na yale masiku yaliyopita hawajayafunga hawatuyalipa, si ndivyo? Hawatuyalipa hayo masiku. Lakini huyu hukumu yake, mwanamke mathalan ametwahadika mchana wa Ramadhani, je, asile? Tunamwambia hapana, endelea kula. Mwanamume alikuwa ametoka safarini, wakati ametoka safarini akafika nyumbani, kwa maana ile udhuru wa safari umeisha, na yeye huko safarini alikuwa amekula, labda tujalie ameingia amefika nyumbani saa 8 mchana, na akamkuta mke wake ndo amedhaharika, na yeye alikuwa hajafunga mchana. Je, wanaweza kufanya jimaa? Naam, wanaweza kufanya jimaa pia. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa bado hawaja nini, walikuwa wana udhuru. Kwa hiyo ule udhuru unaendelea kama kawaida, hawatuji la yajibu al-imsaku, haitakuwa ni wajibu kufunga kwa yale ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannafu wake, hadithi Abdullah ibn Mas'ud, man akala awwala an-nahari falyakul akhirahu, mwenye kula mwanzo wa mchana basi ale na mwisho wake. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa na dharura akawa hajafunga mwanzo wa mchana, ile dharura ikikatika na ikaondoka katikati ya mwezi, katikati ya mchana wa Ramadhani au mchana wake, basi anaruhusiwa kuendelea kula. Kama ulikuwa umesafiri, ukirudi nyumbani ukamkuta mke wako na yeye siku hiyo hiyo alikuwa katika mzunguko wake wa siku, inaruhusiwa kufanya lolote wewe na mke wako. Mnaruhusiwa kufanya jimai, mnaruhusiwa kupika chakula mkala. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mmekula mwanzo wa mchana, kwa mnaruhusiwa kula na nini? Na mwisho wa nini? Na mwisho wa mchana, kama alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.